Bwana, ubunifu hauchagui, ndio hizo kauli ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii of course, kuhusiana na tetesi kwamba kuna list ya content creators kutoka hapa nchini Kenya ambao wamezuiwa kuingia Tanzania kutokana na baadhi ya maudhui ambayo amekuwa akitengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla sijakupa story yote, nikumbushe kwamba hii video inaletwa kwako na playmaster.co.ke. Ni mtandao wa kubashiri. Unapoingia ndani ya Playmaster kuna markets nyingi tu, kuna odds ambazo zitakusaidia katika michezo hii ya kubashiri. Of course, unapoingia kwenye msimu wa World Cup, hii nafasi yako ya kujaribu bahati yako, you could be our next winner. Unasema hapa Playmaster kwamba you win big, win easy, au sio?
Machaji na manyonyo si ni mwecheche. Mumwone hiyo list yenye content creator hawafai kukanyaga Tanzania ama Zanzibar. Eh?
Na nikitaja tu majina ya content creators haraka haraka, kuna Mokaya, Lenny Vibes, of course kuna Malcolm na kuna Mjaka Mfine. Of course hawa ni content creators kutoka Kenya ambao wana ushabiki mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kutokana na hii tetesi ni kwamba wamezuiwa kutokana na content ambazo wanafanya na kumimitate Rais Mama Samia Suluhu. Na hili jambo ambalo limezua tumbo joto tu kwenye miongoni mwa watu ambao ni watumizi wa mitandao of course na mashabiki wa content creators, wamejiuliza maswali kwa sababu sio mara ya kwanza tumeona content creators wakitumia uigizaji, ubunifu wao katika kujaribu kuchora ile taswira ama kuleta ile picha ya uongozi ambao unafanyika ndani ya East Africa
Siaka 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 siaka. Huku Kenya mwafanyaje?
Naam, tunatingisha kifua.
Kifua.
Naam.
Oh, ndio kina inaitwa siaka siaka.
Naam.
Acha nikijiekelea hapa. Ni utani tu. Naam, leo hii nchini mwetu tumetembelewa na rais kutoka nchi jirani.
na pengine pia hata duniani. Kuna watu wameimitate hadi rais wa Marekani Donald Trump, lakini vitu kama hivi viongozi wanavichukulia tu, wanasema sawa, kawaida ya ubunifu. Kwa hiyo hili jambo ambalo wanasema kwamba wamezuiwa kuingia Tanzania pia tumeona ikireflect kule, kwa sababu kuna content creators kutoka huko ambao pia wametoa video wakizungumza, of course wanasema kwamba ni kweli hawa ambao wana imitate Rais Samia Suluhu wasiingie kule, na maswali yamekuwa mengi. Na vile vile pia nikumbushe, sio kwenye content tu za mitandao, pia kuna waandishi wa vitabu wamejaribu kuandika sana sana mara nyingi kuhusiana na uongozi. Of course tukiangalia kitabu kama Kigogo cha Pauline Kea kimeandikwa kikihusisha kwamba uongozi unafanyika hivi na hivi na hivi, na hata wakati mwingine wametabiri mambo ambayo yamekuja kufanyika in a real life katika hivyo vitabu. Tukiangalia mfano mwandishi bora kutoka hapa nchini Kenya, marehemu Ken Walibora, of course alipoandika kitabu chake cha Kidagaa Kimemwozea, akimtaja mtu kama Mtemi Nasaba Bora, ni muhusika huyu, lakini ina reflect katika uongozi ambao upo katika jamii sasa hivi. Hata najiuliza kwamba fasihi na ubunifu vinaweza kumfanya kiongozi kweli awawekee vizuizi wale ambao ni content creators ama wale ambao ni waigizaji wasiingie katika taifa lake. Je, hili linawezekana? Niachie kwenye comment section hapo, una feel vipi kuhusiana na ile. Lakini pia nikufahamishe tu kwamba hizi taarifa bado zinaendelea kuwa tu tetesi, maanake idara za uhamiaji kutoka Tanzania hazijathibitisha lolote kuhusiana na hili. Kwa hiyo tunaziangalia tu kama tetesi na taarifa za kwenye mitandao, lakini kama ni kweli itakuwa inaibua gumzo sana kwenda mbele. Nakumbusha hii video nilitoka kwako na Playmaster, playmaster.co.ke ni mtandao wa kubashiri. Unapoingia ndani ya Playmaster unabahatika kuwin a lot of prizes from Playmaster. Kwa hiyo jaribu bahati yako, kuna odds nzuri nzuri ambazo zitakusaidia katika michezo hiyo ya kubashiri. Hadi wakati mwingine, kwa heri.